Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ninamshukuru Allah, sala salamu kwa mtume wa umma Muhammadi na ali zake na masahaba zake. Nimekaa tena mbele ya TV hizi kwa wale mahujaji wetu wa mwaka 2026 biidhnillah. Kwanza tulikutana katika klipu imepita, tukakumbushia jambo muhimu sana la tarehe 21 mwezi wa 12, sawa na 1 Rajab, ambapo ndiyo mwisho wa kupokea fuko la mambo ya mapesa kule, mapesa ya mwanzo. Hilo limefanyika. Ninavyokwenda nazungumza, Haji ende anajielewa ni kwamba kama hilo limefanyika na bado wewe huku kwenye ofisi ni jina tu ndio limening'inia lipo, au jina na kiwango kidogo sana lipo, dalili ya kuwa hija iko inakwenda inafanya nini? Hija inakwenda inakuacha, kwa sababu kuna vipengele vinakwenda vinakamilishwa na wewe hujawajibika. Hali inakwenda ni hiyo, tunatembea. Kwa hiyo hilo limepita. Leo nimekutana na nyie kwa pointi ya pili muhimu sana. Ni pointi gani? Ni pointi ile ya mambo ya afya. Jamani, ninakwenda na kalenda ya wizara, maana ni pointi ya mambo ya afya ndio inaingia mezani. Hija hii tofauti na hija zingine, kuna mashuruti ambayo imekwenda nawekwa hayakuwepo huko na wanaeleweka. Mwenyezi Mungu ailipe kheri Wizara ya Haji na Umra, kwa sababu inakwenda na durusi matatizo na namna gani inatatua hayo matatizo. Kwa hiyo kuna orodha kadhaa ya magonjwa ambayo imeashiriwa mahaji wapite mwenye vipimo na paende certificate ndani ya system ili visa yake itoke kuwa vipimo hivyo huyo yuko sahihi, vipimo vifanyike. Na tumekwisha fanya mikutano kadhaa toka nipo Saudia, tumeshirikishwa katika mkutano, na hapa nimefika nyumbani tayari tumeendesha mikutano miwili online. Maana duniani mnaunganishwa kwa online, mnaendeshwa kikao. Wanasisitizia sana hilo la afya. Mipango iko hivi, ndio muda wa vipimo tumefikia. Ripoti ofisini hapa, haji ripoti ofisini hapa, utamkuta katibu kuanzia tarehe 26 Ijumaa saa 3 mpaka saa 10:30 katibu yupo. Tofauti Jumamosi tu, Jumamosi yupo hapa saa 6 mpaka saa 10, lakini siku zingine saa 3:30 mpaka saa 10 yupo hapa. Kwa hiyo ripoti kuanzia Ijumaa hii ya tarehe 26. Unaona tayari una ripoti ofisini. Katibu atakupa karatasi ya kukuonyesha unakwenda kuonana na daktari wa ofisi ya hija kwa msimu huu, naye ni dokta wenu anajulikana kwa jina Dr. Mambo, anajulikana. Kwa hiyo katibu anakupa karatasi ambayo inathibitisha Dr. Mambo aweze kukupokea. Dr. Mambo atakupokelea pale Shifa Buyenzi, hospitali inaitwa Shifa, atakuwepo pale. Katibu atakufahamisha yote anahitajika, muda gani na wakati gani na nini unakwenda kumuona dokta. Kwa hiyo utatoka hapa na karatasi ya katibu unakwenda kwa dakta. Dakta atakupokea. Atachokifanya dakta, atakupa orodha ya nini, ya yale magonjwa kwa karatasi yake ya kidaktari. Kwa hiyo anakutuma nenda ukapime hospitali fulani. Si hospitali kama hospitali umeamua wewe, dakta ndio atakutuma nenda ukapime hospitali fulani. Utakwenda kwa hiyo hospitali kwa vipimo na majibu wale watayafungasha utayarudisha kwa dakta yule Mambo, utayarudisha kwake. Dakta Mambo zile bahasha za majibu atazikusanya, atakuja hapa ofisini kwetu. Sasa tunafanya kazi ya wizara, dakta anasaini upande wake kwa ile ile karatasi yako, na hapa ofisi inaweka muhuri na saini ya kiongozi wa ofisi kwa ile ile karatasi yako. Hiyo ndio inaingia ndani ya system kwa ajili ya kuprinti nini? Kuprinti visa, kama vile inaingia passport yako. Natoa zinduo. Kuna haji yule ambaye nimesema bado ananing'inia kwa pesa yake ndogo sana iko ofisini. Akasema, ho, mambo yako yanakwenda madam, tumefikia huko, nazidi kukokota mguu, nitaenda safari. Bado itafikia wakati wa kuprinti visa, watu watanani hivyo. Si ajabu ukaitwa unaambiwa, mama, pamoja na vipimo vya daktari, mshukuru Mungu afya yako iko salama, lakini kwenye hija kiuwezo haukufikia uzito wa kuweza kubebwa kwenda hija. Hali ni hiyo. Kwa hiyo hatua tunavyokwenda, usioni ofisi Ukasema tayari mambo ni mterezo kama wanavyosema mjini. Hapana. Mambo yanakwenda hivyo. Jaribu kufanya nini? Jaribu kuwajibika, jaribu kuwajibika. Kwa hiyo mpangilio ni huyo upande wa vipimo. Kwa mahujaji wetu ambao tayari wamejisajili, lakini anaondokea nchini ukoo ambako yuko, labda Zambia, yuko Beljika, yuko wapi, anaondokea huko, tunakutana naye kule na anarudi kwenye mji wake kule, harudi haji hapa nyumbani, lakini Mburundi. Hao pia dakta ataiandaa barua hiyo hiyo. Kwa hiyo tutaiweka barua kwa njia ya mtandao kwenye PDF ya kila haji ambaye yuko nje. Tutamtumia fanya hivyo vipimo, na baada ya majibu atavifungasha tena kwa njia ile ile, atatutumia na tutaprinti ile karatasi na kuifanyia utaratibu unaowezekana na kuiweka ndani ya system. Hali inakwenda ni hiyo kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nimependa kufikisha hilo, ni muhimu sana. Haji kama haji, jihimize kufika ofisini ili upate hati hiyo ya katibu ya kukutuma kwa daktari Dr. Mambo pale Shifa, barabara ya 7, namba kama 15 kama sijasahau kitu kama hicho. Kwa hiyo unakwenda pale utamkuta Dr. Mambo, atakuagiza na orodha ya hivyo vipimo wapi unakwenda kupima. Kwa hiyo baada ya majibu mrudishie dakta pale, halafu ofisi itaonana na dakta kwa taratibu zinazoendelea. Kuna haji au hajati ambaye labda afya ndio hivyo na nini na vile, lakini ofisi inarahisisha kwa yule ambaye kidogo hajajaliwa, labda afya ndio hivyo imekataa, au anaye ndugu yake alifishwa mzazi na hivyo anataka afanyiwe hija, ofisi pia inakaribisha hilo, tena kwa uwezo mdogo sana, karibisha hilo. Na hilo limepokelewa kimafunzo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimsikia mtu anahirimia hija na kusema labbaika an Shubruma, ninakuitika Mwenyezi Mungu kwa niaba ya Shubruma. Mtume akamuuliza yule jamaa, waman Shubruma, huyo Shubruma ni nani? Yule akasema akhuli, ni ndugu yangu. Mtume akamwambia ahajajta nafsik, ulikusha hiji hija yako kwanza mwenyewe? Yule akasema bado. Mtume akamwambia basi huwa hilo kwanza la huyo ndugu yako, hujja an nafsik, hiji wewe mwenyewe hija yako, kisha baadaye kwa mwaka mwingine hujja an Shubruma, muijie Shubruma. Kwa hiyo ni hali hiyo inakwenda kuhijiwa watu kwa niaba. Ofisi pia inalifanya hilo kwa huduma ambayo iko chini kwa kiasi fulani. Tunawashukuru mahujaji ambao tayari walikuwa wamejiorodhesha, lakini baada ya kusikia fununu hizo za magonjwa na hivyo wakaripoti wenyewe, hao tukawafahamisha mapema, mama, utaingia katika nani ya kuonana na daktari, haina shida. Na wengine tukawafahamisha ilivyo, Mwenyezi Mungu hajakuandikia hija sawa na masharti ya wizara yalivyo, kwa yale ambayo tayari anasumbuliwa kwayo. Tunawashukuru kwa hilo, walikuwa wa kweli zaidi, kwa sababu ni jambo sio jepesi, ni jambo dakta anabeba dhamana, ofisi inabeba dhamana, na kule kuna mipangilio mingine. Ikigundulika kuwa huyo kabeba hayo magonjwa na kapita huko, wizara inajua kile ambacho kitafuatia. Tumwombe Mwenyezi Mungu salama insha Allahu Taala. Agizo la kwanza la mapesa. Dirisha hapa linatufahamisha sawa na taratibu za wizara, kumebaki mbele yetu tarehe 20 mwezi wa kwanza 2026 sawa na tarehe 1 Shaaban. Hilo ni agizo la pili la mapesa. Manake ile nimesema sinani haji kuwa lumekwisha. Hapana, ni pesa imekwenda kiwango cha kwanza kwa kununua huduma zenu, kisha kuna kwenda kiwango cha pili tarehe 20 mwezi wa kwanza 2026 ambapo ndio dirisha la mwisho hilo kwa maagizo ya pesa sehemu ya pili inshallah, sawa na 1 Shaaban 1447 Kiislamu. Muda huu tuweze kufuata video hiyo ya daktari akiyafahamisha kwanza magonjwa yenyewe, halafu kwa ufumbuzi zaidi utamkuta ofisini wakati utakwenda kuonana naye. Karibu sana daktari.
Wamependekeza au wametoa shurti, wameshurutisha yule ambaye atakuwa ametia nia ya kwenda hija mwaka huyu wa 2026 awe ni mtu ambaye kiafya yuko vizuri, hana maradhi yoyote yanaweza kumsababishia yeye kupoteza uwezo kiafya wa kufanya ibada ya hija. Na wakajitahidi kwenda mbali kwa kusherehesha sharti hiyo ya maradhi, wakawa wamechambua maradhi yenyewe, wakasema maradhi ambayo hayastahili mtu ambayo ataruhusiwa kwenda hija au yanayo ni maradhi ya namba 5, tunaita insuffisance de l'organe vital. Maana yake ni maradhi yameshikia kwa vile viungo muhimu sana vya mwanadamu. Na maradhi hayo ni kama maradhi ya mafigo. Tukisema maradhi ya mafigo, sio kila mtu anaumwa maradhi ya mafigo eti hataenda hija, hapana. Wameenda mbali wakasema kwamba ni maradhi ya mafigo ambayo yameshakuwa mwa ile stadi ya kufanya dialysis. Mtu ambaye anapita mdialysis anaenda kuoshwa mafigo, huyu hastahili kwenda hija kwa mwaka huo, bado atumie matibabu yake akiwa vizuri, insha Allah atakwenda hata miaka ya baadaye. Maradhi mengine ikawa ni maradhi ya moyo. Mtu ambaye ana maradhi ya moyo ambayo ameshafika mstadi ile ya kuwa ya hatari, akishakuwa na dalili kama kuvimba, akishakuwa na dalili kama akitembea kidogo pumzi na kataa kwa sababu ya moyo umeshavimba, moyo umeshaathirika. Pia mtu kama huyo haruhusiwi kwenda hija kwa mwaka huyu wa 2026. Pia kuna maradhi mengine kama maradhi ya kifua, kukosa pumzi. Kuna mtu mara kwa mara huwa anaongezwa pumzi, anapewa oxygen. Huyo pia haruhusiwi kwa mwaka huyu wa 2026 kwenda hija. Pia kuna maradhi ya maini ambayo ni ini limeshaharibika. Pana maradhi ya maini pia na tabaka, lakini kwa ile stadi ya mtu kishakuwa na ini limeshaharibika, anakuwa na cirrhosis ya ini. Mtu kama huyu hastahili kwenda hija. Hata mtu mwenye kishakuwa na kansa, yoyote ile, kansa yoyote ile ambayo mtu huyo kishaanza na dawa, anatumia dawa, anategemea dawa zile za kansa, mtu huyo kwa mwaka huu wa 2026 hastahili kwenda hija, haruhusiwi kwenda hija. Azidi kupata matibabu, insha Allah akiwa sawa miaka ya baadaye Mwenyezi Mungu akitufikisha ataruhusiwa insha Allah. Kuna maradhi mengine ambayo inaitwa ni milipuko, maradhi ya kuambukiza. Maradhi ya kuambukiza kama kifua kikuu, tuberculosis. Mtu ambaye ana kifua kikuu haruhusiwi kwenda hija. Maradhi ambayo yanaambukiza. Tuseme mtu una kipindupindu hauruhusiwi kwenda hija kwa sababu ni maradhi ambayo yanaambukiza. Maradhi mengine ambayo tunaweza kusema sio maradhi kwa mtele, tuseme mama mjamzito. Mama mjamzito yuko kwa ile miezi mitatu ya mwisho, trimester ile ya tatu ya mimba, manake ni mtu anakaribia kujifungua. Pia huyu haruhusiwi kwenda hija kwa huu mwaka kutokana na masharti yametoka. Pia mjamzito, pana ujauzito ule wa kawaida usiokuwa na maradhi yoyote yale, na pana ujauzito unaambatana na maradhi. Tuseme mtu mjamzito alafu ana pressure, hata bado ingaliki ndogo, haijafikia ile miezi mitatu ya mwisho, huyo pia haruhusiwi kwenda hija.
Atasubiri ajifungue. Baada ya kujifungua insha Allah, kwa baadaye ataruhusiwa kwenda hija miezi mingine. Pana mtu mzima ambaye utu uzima wake umeshasababisha hadi anakuwa anapoteza kumbukumbu. Pia mtu huyo hawezi akaruhusiwa kwenda hija kwa mwaka huyu wa 2026. Na pana mtu kupoteza fahamu, ukichaa ni maradhi miongoni mwa maradhi lakini ikisadikia kwamba una tatizo hilo kichwani kwa mwaka huyu wa 2026 hauruhusiwi kushiriki ibada ya hija. Kwa hiyo hayo ni maradhi ambayo idara inashughulikia mambo ya hija, masuala ya hija imejitahidi kuweka uwazi, kuweka bayana, kutaka tuwafahamishe watu, tuwaeleweshe watu kwamba kutakuwepo vipimo vitavyofanywa kabla, kutaka mtu itasadikia kwamba ana matatizo hayo kiafya, tumshauri na tumuonyeshe njia sahihi ya kupitia, kutaka miaka ya baadaye asipoteze fursa muhimu sana ya kushiriki ibada muhimu, ibada ya hija. Na kuna mambo ya kinga, hizi vaccination. Tumeona masharti sijui kama yatakuwa ni mapya wameongeza, lakini kuna vaccine ambazo zimeongezeka. Pako ya fievre jaune hayo tumeyazoea. Kuna kadi ile carte jaune ambayo tunachukua kila miaka, ambayo kwa hivi sasa ukichukua mara moja tu ni maisha yako mazima. Lakini kuna vaccine nyingine zimeongezeka kama vaccine ya mugiga meningite, na yenyewe pia mimi naona imekuwa kama kitu kipya imekuja haya masharti itakuwa obligatoire. Kuna ile ya COVID, lakini na masharti kwa watu ambao walipata kwa ile miaka 2021 hadi 24, kama walipata zote za kuenea au hawana tatizo lolote. Kwa kifupi tu, kila mtu itabidi tutazame ile kalenda yake ya vaccine, tutizame zile vaccine ambazo zinahitajika. Kama bado mtu hajazipata, itakuwa vizuri kuzipata, kutaka aheshimu masharti na tuone kama Mwenyezi Mungu anaweza kusaidia ibada yake ya hija ikafanyika. Na kuna mengine inakuwa ni wanaita ni tahadhari ya nchi ile inashughulika na maswali ya hija. Hiyo ni kawaida. Hiyo ni kawaida kwa kila nchi. Nchi kishakuwa na mlipuko tuseme wa maradhi ya kuambukia, kule wanasema kuna tahadhari ambao wanachukua. Kuna mambo ya hii ya OMS. OMS ikisadikika kwamba nchi husika kuna mlipuko wa maradhi fulani, tuseme Ebola, wale kule wanafika wanachukua tahadhari kwa kutaka mahujaji au wanatoka mwa hiyo nchi watizame namna gani wanaweza wakawasaidia na wasababishi huyo mlipuko pia miongoni mwa wenzao watakutania huko. Kwa kifupi, haya ni masharti ya kiafya ambayo yamewekwa na idara hii inashughulikia masuala ya hija, na kutaka tuyatendee haki ya masharti kama haya, inabidi pawe mchakato wa kuwasikiliza na kupima mahujaji wetu Wale waliotia nia kutaka tujiridhishe na wao pia wajiridhishe, wasiende kushiriki ibada ya hija wakiwa kwa kategori za watu hawa ambao imesadikika kwamba sio vizuri kuwaachia washiriki ibada ya hija ambayo ni ibada nzito. Ibada nzito kwa sababu mtu kama una matatizo ya kiafya unaenda muibada nzito, alafu wakati wenyewe unaweza kukutana ni wakati mzito pia kutokana na hali ya hewa, joto nini. Ukifahamu kama una matatizo kama hayo, inakuwa pia sio faida kwa idara ile ya maswali ya hija, wa ila ni faida sana sana, ni faida kubwa sana kwa mtiania ule wa kwenda hija. Kwa sababu ibada ikishakuwa nzito na wewe afya yako sio nzuri, manake unaenda kuongeza matatizo ambayo ulikutwa nayo. Kwa hiyo ni ushauri, inabidi watu kwanza tuwacheki afya zao. Tukiona mtu yuko sawa, insha Allah anaruhusiwa kuendelea na mchakato wake wa maswali ya hija. Kwa kifupi yalikuwa ni hayo kuhusiana na masharti ya kiafya kwa mahujaji wetu. Siku za baadaye tutapangilia namna ya kuanza mchakato huyu wa vipimo kwa mahujaji na kujihakikishia kwamba kila mmoja yuko salama baada ya safari ya kuelekea kwenye ibada tukufu ya hija. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.